أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'd, wapenzi watazamaji, tunaendelea na darasa letu kwenye fiqh ya muamalati, na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ndoa, na tulifikia pale ambapo ndoa imekamilika kufungwa baada ya kukamilika yale masharti yanayohitajika. Naam, na baada ya ndoa kufungwa bila shaka kuna masuala kadhaa ambayo yanahitajika. Miongoni mwa hayo ni kila mmoja, mke na mume, kuhakikisha kwamba kila mmoja anachunga haki za mwenzie. Kuna haki ambazo zinamhusu mke, na ni kuhakikisha kwamba mume anamwandalia mke wake mazingira mazuri ya kuishi, mavazi, sehemu ya kukaa, mahitaji ya lazima kila siku. Hivi ni vitu ambavyo kwamba ni pamoja na hayo, lakini vile vile kuhakikisha kwamba anampa katika, anaishi naye katika hali zilizokuwa nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao hawa wanawake kwa wema. Na hivyo hivyo mke aelewe kwamba anapokuja kwa mume anakuja kwa mwenzo wake ambaye ana jukumu la usimamizi. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndio wasimamizi, ndio viongozi wa familia. Kwa hiyo inapaswa kwamba mke akiwa katika nyumba ya mume wake ajielewe kwamba yeye ni malkia aliyepo ndani ya himaya ya mfalme. Kwa hiyo abaki kwamba mfalme katika hali ya kutiiwa na kuheshimiwa, na kuhakikisha kwamba yale yote yanayofanyika katika nyumba yanafanyika katika usimamizi wa mume, na kuhakikisha kwamba hafanyi jambo ambalo lina athari katika ndoa isipokuwa baada ya kupata idhini ya mume wake. Sasa ndoa kama tulivyozungumza, tunasema kwamba asili ya ndoa ni kwamba inapasa iwe na kusudio la kudumu. Ndoa inapaswa kwamba iwe na kusudio la kudumu, na ndio maana tunasema kwamba hakuna katika Uislamu ndoa za muda. Zamani kabla ya Uislamu kulikuwa na ndoa kama vile zinaitwa za mutaa, kwamba mtu anaoa mwanamke kwa muda fulani, alafu ikifika muda ukimalizika ndio ameachana. Hapana, katika Uislamu hakuna. Huo ni aina tu za uzinifu ambao unazingatiwa katika sheria. Sheria ya Kiislamu ilipokuja ilipiga marufuku ndoa za namna hii ambazo zina sura ya kumfanya mwanamke kama bidhaa na kumvunjia hadhi na heshima yake. Ndoa inayotakikana ni ndoa yenye azma ya kudumu. Lakini pamoja na kuazimia kuidumisha ndoa, upo uwezekano wa kuweza kutokea vitu ambavyo vikaifanya kwamba ndoa isiwe ya kuendelea. Sasa hapa ndipo kinapokuja kitu kinaitwa kwamba ni talaka. Na talaka ni jambo ambalo au ni kitendo cha kufungua ule mkataba ulioifunga ndoa, ya kuifungua na kuimaliza ile ndoa iliyokuwa imefungwa tuliyoizungumza. Sasa hili ni jambo ambalo kwamba lipo katika sheria, kwa sababu tunasema siku zote kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anatutambua, anatuelewa, anatutambua na kutujua vizuri kabisa sisi ambao ametuumba. Kwa hiyo anajua kwamba wako baadhi ya watu watakaoendelea na kusudio la ndoa kudumu, lakini wako ambao wanaweza wakafika mahala kutafuta njia mbalimbali za kusuluhisha, lakini ikashindikana, na hakuna namna ya kuziendeleza ndoa hizo isipokuwa ni kuzivunja. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kinaitwa kwamba ni talaka. Kwa hiyo talaka ni hili swala lazima la kuivunja ndoa kwa utaratibu maalum wa kisheria. Nini hukumu ya talaka? Talaka kiasili ni jambo ambalo kwamba ni halali. Ni halali na linakuwa lipo mikononi mwa mwanamume. Lipo mikononi mwa mwanamume. Na mwanamume kikawaida anamiliki talaka tatu. Mwanamume kikawaida anamiliki talaka tatu. Talaka tatu. Talaka moja na ya pili, ana haki ya mwanamume huyo Kumrejea mke muda kuwa hajamaliza eda yake. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kitabu chake kitukufu, at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Talaka ambazo zinampa mtu uhuru wa kuweza kumrejea mke wake ni za mara mbili. Sasa ikimalizika hapo, ima uishi naye kwa wema au baada ya hapo mwachane kwa kutengana kwa wema. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, ewe mtume, ewe nabii, mtakapowapa talaka wanawake basi wapeni talaka katika wakati wa eda zao, katika wakati wa tahara zao, na ihesabuni, dhibitini vizuri hizo eda zao. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linapaswa kuzingatiwa kwamba talaka ni jambo ambalo lipo, ni jambo la kisheria. Sasa nguzo za talaka, nguzo za talaka. Ili talaka iwe talaka iliyofuata utaratibu, na iliyofuata utaratibu ni ipi? Kwa sababu katika talaka ziko talaka ambazo tunaziita kwamba ni talaka zilizofuata utaratibu na kuna talaka ambazo hazifuati utaratibu. Sasa ili talaka izingatiwe kwamba talaka hiyo hiyo imefuata utaratibu, ni basi ni kutekeleza nguzo zifuatazo. Nguzo ya kwanza, yule mume ambaye anatoa talaka awe ni mume mwenye akili balighe na aliyekuwa na akili timamu, asiwe ni mume ambaye ni mtoto mdogo au akili zake zina matatizo. Kwa hiyo lazima awe na sifa hizo. Na aina ya pili kwamba na nguzo ya pili ya talaka ni huyu mke ambaye anaacha. Ili talaka iwe na niweze kupatikana talaka, lazima awepo huyo mke. Iwapo kwamba hakuna mke ambaye aliolewa, hakuna talaka. Na baada ya hapo kuna tamko ambalo linalopatikana la kuacha, la kuivunja hiyo ndoa ambayo ni kutoa talaka. Sasa hili tamko linapaswa kwamba matamko linakuwa linagawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna tamko ambalo tunaliita ni tamko la wazi, inaitwa sarih, tamko la wazi. Na unapotamka tamko la wazi ni lipi? Ni lile tamko ambalo halibebi maana isipokuwa maana ya kutoa talaka tu. Wanakuambia mke, nimempa talaka mke wangu fulana binti fulana binti fulana. Kwa hiyo unapotamka maneno haya, huyo mwanamke atakuwa moja kwa moja ameachika. Na tamko hili huwa halina ulazima wa nia. Halina ulazima wa nia. Ukilisema hata kwa maskhara, tamko ambalo kwamba ni wazi, basi tamko hilo linasababisha kwamba huyo mwanamke awe ni mwenye kuachika. Na kuna tamko ambalo ni tamko fumbo. Katika tamko kuna tamko tunaliita kwamba tamko fumbo, kinaya. Na tamko fumbo ni lile tamko ambalo linakuwa na uwezekano wa kutafsirika vingine. Upo uwezekano wa kutafsirika vingine. Na hili tamko fumbo ni lazima lipate nia. Kwa mfano, mtu anamwambia mke wake nenda kwenu. Anamwambia nenda kwenu. Unapomwambia kwamba nenda kwenu, inawezekana kwamba nenda kwenu kwamba tayari nimeshakuacha, au nenda kwenu kapumzike katika kipindi hichi kutokana na maudhi au jambo fulani ulilofanya. Sasa yote haya maana mbili ni maana anayokubalika. Kwa hiyo hili ni mpaka tupate maelezo ya aliyelitamka. Wewe tamko hili ulipolitamka ulikuwa umekusudia nini? Je, umekusudia kumwacha mke wako au ulikusudia kitu gani? Yeye atatupa ufafanuzi, na huo ufafanuzi atakaotoa tunapaswa kwamba sisi kujengea maswala ili kuwathibitisha kwamba kweli alikuwa anakusudia hivyo na wala si mwenye kutuchezea mchezo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuzingatia katika talaka. Kwa hiyo talaka asili ni tamko. Kwa hiyo tamko linapotoka linaweza likawa ni tamko la wazi au likawa ni tamko la fumbo. Tamko la wazi halihitaji nia, lakini tamko la fumbo linahitaji nia ya kuacha. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuzingatia. Na hapa vile tutoe mfano, kuna baadhi ya maneno ambayo katika Kiswahili yana maana ambayo yanaingia katika fumbo. Yanaingia katika fumbo. Mfano, mtu anasema kwamba nimemwacha mke wangu. Nimemwacha mke wangu. Nilikuwa darasani niliwahi kuulizia kwamba unaposema nimemwacha mke wangu, je, ni tamko la wazi au ni tamko fumbo? Takriban wanafunzi wote waliokuwepo wakasema kwamba ni tamko la wazi. Nikamwambia hapana. Katika Kiswahili nimemwacha mke wangu ni tamko fumbo. Ni tamko fumbo linahitaji nia, kwa sababu upo uwezekano wa kusema kwamba nimemwacha mke wangu, nimemwacha nyumbani mke wangu, na wala hukusudii kumwacha kwa maana ya kumpa talaka. Kwa hiyo hilo linabaki katika Kiswahili kwamba ni fumbo, linabaki fumbo linahitaji nia. Kwa hiyo nini ulichokusudia kusema kwamba nimemwacha mke wangu? Je, umekusudia kumpa talaka au umekusudia kwamba umemwacha sehemu ambayo baadaye utarejea, au namna gani ambayo itafanyika? Kwa hiyo hili linaingia katika Kiswahili, kwenye lugha ya Kiswahili kwamba ni tamko fumbo. Na hapa tugusie vile vile kuna utaratibu ambao kwamba wa maandishi. Kiasili katika sheria maandishi yanazingatiwa vile vile ni fumbo, mpaka lifuate nia ya mwandishi, nini alichokuwa amekukusudia. Ingawa katika vyombo vya kisheria za kiulimwengu hizi wanazingatia maandishi kwamba yana nguvu zaidi kuliko tamko. Sisi katika sheria matamko yana nguvu zaidi, lakini wao wanachozingatia ni kwamba maandishi yanahifadhika. Mara nyingi sana matamko hayahifadhiki. Kwa hiyo unapotoa umeandika, basi wao wanaweza wakajenga hoja wakati wote kwamba haya ni maandishi ya mtu fulani, lakini matamshi inakuwa ni vigumu kudhibitika. Kwa hiyo wao wanazingatia hilo, lakini sheria inazingatia kwamba maandishi ni fumbo na matamshi ndiyo jambo ambalo kwamba ni tamshi, ni bayana. Ufupi hayo kuhusiana na hizo nguzo. Baada ya hapo tuzungumzie kuhusiana na aina za talaka. Talaka wanazuoni wanazigawanya katika sehemu kuu mbili. Wanazigawanya katika sehemu kuu mbili. Talaka ambayo kwamba ya aina ya kwanza ni talaka ya sunna. Talaka ya sunna. Na tunaposema talaka ya sunna, makusudio yake ni kwamba ni talaka iliyofuata utaratibu. Tunapozungumza talaka ya sunna ni talaka iliyofuata utaratibu. Talaka aina ya pili ni talaka ya bid'a. Na hii tunaita kwamba ni talaka ambayo haikufuata utaratibu. Ni talaka ambayo haikufuata utaratibu. Na mimi hutumia lugha nyingine kidogo iliyokuwa nzito kidogo kusema kwamba talaka sunni ni talaka ya iliyofuata utaratibu, talaka ya kistaarabu. Na talaka bid'a ni talaka ambayo tunaita haikufuata utaratibu, ni talaka ambayo imetoka katika taratibu za kishenzi, haikufuata utaratibu wa kisheria. Na talaka ambayo kwamba ni talaka inayofuata utaratibu, nayo ni kumwacha mwanamke katika hali ya kuwa yuko tahara, yuko katika hali ya tahara, haujakutana naye, hujafanya naye tendo la ndoa, yuko katika hali ya tahara na hujafanya naye tendo la ndoa, au kamwacha akiwa mjamzito. Hii inaitwa kwamba ni talaka ambayo imefuata utaratibu. Kwa hiyo iwapo kwamba utamwacha mwanamke katika hali ya kuwa yupo katika hedhi, au utamwacha mwanamke katika hali ya kwamba yuko tahara, lakini ndani ya tahara hiyo umeshakutana naye, umeshafanya kile kitendo, tendo la ndoa, basi talaka hiyo tunaita kwamba ni talaka ambayo haikufuata utaratibu. Kwa hiyo tunazingatia kwamba talaka hiyo haikufuata utaratibu na ni talaka ya bid'a, ni talaka ya bid'a ambayo haikufuata utaratibu. Na mtu anayefanya hivyo anafanya jambo ambalo ni haramu, anafanya jambo ambalo ni haramu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, enyi wewe nabii, mtume, Unapowapa talaka wanawake, mnapowapa talaka na wanawake, basi wapeni talaka katika wakati wa tahara zao na hifadhini eda yao. Kwa hiyo ndi talaka, aina talaka na inavyotakikana kutolewa. Lakini vile vile talaka hii talaka ya talaka ambayo vile vile haikufuata utaratibu. Talaka nyingine ni ile talaka ambayo inatolewa zaidi ya talaka moja kwa wakati mmoja. Toa zaidi ya talaka moja kwa wakati mmoja. Mfano mwanamtu anaacha talaka mbili kwa wakati mmoja, huyu naye atakuwa hakufuata utaratibu. Au anaacha talaka tatu kwa wakati mmoja, naye hakufuata utaratibu wa kisheria. Baada ya hapo kuna talaka ambayo tunaita kwamba ni talaka ya kutengana. Kuna talaka tunaita kwamba ni talaka ya kutengana, na kuna talaka ambayo ni ya kurejea. Kuna talaka ya kurejea na talaka ya kutengana. Kwa hiyo talaka ya kurejea ni ile talaka ambayo ni talaka ya kwanza, na ikawa mwanamke anaingia katika eda, au talaka ya pili. Ama talaka ile ambayo kwamba ni ya kutengana, pengine inaweza ikawa ni talaka ya kwanza, talaka kabla ya kukutana ya mara tu baada ya kuwa kabla ya kukutana na mke, inakuwa talaka hiyo ni talaka bain. Lakini vile vile talaka ambayo inakuwa ni baada ya talaka ya tatu, nayo inakuwa vile vile ni talaka baini, au ni talaka ambayo ni ya kutengana. Kwa hiyo hii ni aina ya talaka. Kwa hiyo talaka zile ambazo na kutengana, tunasema kwamba ni pale ambapo mtu atamwacha, hata mtu anapokuwa amemwacha mwanamke talaka rejea, halafu asirejee mpaka muda wake ukamalizika, hata muda wake ukamalizika wa eda, bado hapo sasa inakuwa nini? Ni nayo inaingia katika baina, talaka baina. Lakini baina hii inamruhusu baada ya hapo mtu kuweza kuoa upya. Lakini vile vile iwapo kwamba atamwacha mtu mke wake kwa makubaliano ya kutoa chochote katika mali ambayo tunaita kwamba ni khulu, nayo hii inakuwa ni talaka baini. Kwa maana hiyo mwanamke anakuwa anajimiliki yeye mwenyewe, anajimiliki maamuzi yake mwenyewe. Lakini vile vile iwapo kwamba atafika mahala mtu aachishwe kwa hukumu ya kadhi, nayo vile vile itakuwa ni talaka baini ambayo akisha achwa mwanamume anakuwa hana haki ya kuweza kumrejea. Lakini jambo aina nyingine ya talaka ambayo ni ya kutengana ni ile ya kumwacha kabla ya kukutana naye, hii nayo itasababisha kuwa watu watengane baada ya hapo na hakuna eda. Nyingine vile vile iwapo kwamba kama tulivyosema atamwacha talaka tatu kwa wakati mmoja, nayo inaingia katika talaka baina. Ama talaka rejea ni ile talaka ambayo mwanamume anakuwa ana uhuru wa kuweza kumrejea mke wake, na uhuru wa kumrejea mke wake, nayo ni talaka ambayo mtu anamwacha mke wake talaka moja akabaki katika eda, au talaka mbili. Hiyo nayo hizo zinaitwa kwamba ni talaka ambazo ni za kumrejea. Lakini vile vile kuna aina nyingine utofauti wa talaka. Kuna talaka ambayo kwamba ni talaka mtu anaitoa hapo hapo, na kuna talaka ambayo mtu anaitungika, sio kwamba anaika kuitungika, anatungika talaka. Kutungika talaka ni kupi? Kutungika talaka ni pale mtu anapomwambia mke wake kwamba iwapo utafanya jambo fulani basi wewe utakuwa umeachika, au nimekupa talaka. Ukifanya jambo fulani basi nimekupa talaka. Hii tunaita kwamba ni talaka ya kutundika. Talaka ya kutundika. Talaka ambayo kwamba si ya kutundika ni ile ambayo mtu ana mwachaje anazungumza tu moja kwa moja.
Kuna talaka vile vile, miongoni mwa talaka kuna talaka ya mtu kumwakilisha mtu mwingine amwachie mke wake. Mtu kumwakilisha mtu mwingine amwachie mke wake, kwa maana kwamba huyu mwanamume mwenye mke anamwakilisha mtu mwingine kumtolea talaka kwa kumwacha mke wake. Nayo hili ni aina ya talaka, ni aina ya talaka. Na kuna aina nyingine ambazo kwamba za talaka ambazo kikawaida huwa tunazizungumzia katika masuala ya kisheria, kama vile talaka ya mtu kujiharamishia. Mtu anajiharamishia mke wake, wasema kwamba wewe ni haramu kwangu na vitu vya namna kama hiyo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya aina ya talaka, na baadhi ya wakati hugawanywa katika vifungu vingi zaidi. Mwanamume ndiye ambaye anayemiliki talaka. Kwa hiyo mwanamume huwa anatoa tamko la kumwacha mke wake pale anapoona kwamba hakuna tena uwezekano wa kuendelea na maisha na mke wake huyo. Sasa kuna suala hapa linazuka. Swala hapa linazuka. Iwapo kwamba itafikia mahala ambapo mwanamke atahisi kwamba hana uwezo tena wa kuishi na mwanamume, hana uwezo tena wa kuishi na mwanamume, nini ambacho atakifanya mwanamke huyu? Talaka, kwa sababu yeye mwanamke hamiliki talaka. Talaka inamilikiwa na mwanamume, lakini mwanamke amejihisi kwamba hana uwezo wa kuishi na mume wake, nini ambacho ataweza kukifanya? Sheria ya Kiislamu imeweka kitu ambacho kinaitwa ni aina fulani ya talaka ambayo inaitwa ni khulu. Inaitwa khulu. Khulu ni nini? Khulu ni mke kutoa fidia ili apewe talaka. Ni mtu mwanamke kutoa mali fulani ili apewe talaka. Tunasema kwamba anaweza mtu akasema sasa, vipi, kwa nini mwanamke anatakiwa kwamba atoe mali ili apewe talaka? Apewe mali ili atoe talaka. Tunajibu kusema kwamba katika sheria ya Kiislamu mwanamume anapotaka kuoa analazimishwa kwamba atoe mali. Mwanamume anapoamua kuoa analazimishwa kwamba atoe mali ili aweze kuoa, na hii mali inaitwa kwamba ni mahari ambayo atampa mke wake, atampa mke wake. Sasa inapokuja kwamba mwanamke analazimisha kwamba aachwe na mume wake, na tuelewe kwamba kuacha huku ni pasi na sababu ya kisheria. Anataka tu, anaona kwamba yeye hawezi kuishi na mke na mume huyu, hakuna sababu ya kisheria. Kwa sababu hapa tunazungumza, kuna baadhi ya wakati hutokezea baadhi ya wanaume, na baadhi ya wakati hutokezea baadhi ya wanaume wakawafanyia vitimbi wake zao, vitimbi hizo ili mwanamke adai talaka kutokana na vitimbi hivyo anavyowafanyia, unyanyaso, kumnyanyasa, kumnyima haki zake na vitu vya namna kama hiyo. Anapofanya vitu kama hivi mwanamme, ili aje amtake mwanamke ajikomboe kwa kutoa mali katika hali ya kuwa amemfanyia vitu vya namna kama hii, hichi anachokifanya ni dhulma na wala si khulu ya kujivua. Naomba tufahamiane hapa, tufahamiane vizuri, kwa sababu hii tabia inaanza kusambaa katika jamii zetu. Mwanamme anakuwa hamtaki mke, mke hamtaki, lakini hamwambii kwamba sikutaki. Anachokifanya anamfanyia vitimbi mbalimbali, pengine hampi sehemu ya haki zake, anamnyanyasa kwa maneno au kwa vitendo, ili mradi tu kwamba anamfanyia vitimbi mbalimbali ili mwanamke aseme kwamba basi niache.
Atakaposema kwamba niache, anamwambia kwamba nirejeshee mahari yangu ili nikuache. Iwapo kwamba mwanamume atafanya hivi, hii haizingatii kwamba ni khulu. Hii sio khulu, hii si khulu, hii ni dhulma anamfanyia huyu mwanamke. Na hata iwapo kwamba huyu mwanamke atatoa hiyo mali, aelewe mali anayochukua haichukui kwa halali, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuirejesha ikiwa sasa haina tena thamani kama mali. Badala yake atarejesha malipo ya thawabu zake au madhambi ya mke wake ambaye alimdhulumu, alimfanyia vitimbi hivi vya dhulma ili adai talaka. Naomba hili nilisisitize kwa sababu inaonekana kwamba linasambaa katika jamii zetu katika hali kubwa sana, katika hali kubwa sana. Wanaume imefika hali ambao kwamba akiwa hamtaki tena mwanamke basi anafanya vitu vya namna kama hiyo ili huyu mwanamke adai talaka, na akidai talaka basi anachokikuja nacho anamwambia kwamba nipe kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo mwanamume anamfanyia vitimbi mwanamke mke wake ili mwanamke huyo adai talaka, na yeye amwambie nipe fedha ili ujikhulu, ujivue, mimi nitakupa talaka, au sikupi talaka mpaka unirejeshee mahari yangu. Tunasema kwamba ikiwa amefanya hivyo mwanamke, amedai kuacha kwa sababu ya udhia na maudhi anayofanyiwa na manyanyaso, basi hana haki ya mwanamme, hana haki mwanamme ya kudai chochote kutoka kwa mwanamke huyo. Hana haki hiyo, hana haki hiyo. Na akikidai, hata kama mwanamke atatoa, elewe kwamba amefanya hivyo dhulma, amefanya hivyo dhulma, na atakwenda kuilipa dhulma hii mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ama khulu ni pale ambapo mwanamke yeye mwenyewe anaona kwamba hawezi kuishi na mwanamume, hawezi kuishi na mwanamume, mwanamume huyo hajamtia dosari kwenye akhlaq zake wala kwenye nini zake, lakini anajihisi tu kwamba kwa sababu zake yeye nafsi binafsi yake yeye huyo mwanamke kwa nafsi yake anaona kwamba hawezi kuishi na mwanamume huyo ambaye hajamfanyia visivyo, basi hapa mwanamke huyo atatakikana arejeshe mahari ili pengine mwanamume huyo atatumie mahari hayo kutafuta mke mwingine. Kwa hiyo hii ndiyo ambayo tunaita kwamba nini ni khulu. Sasa masharti ya khulu, khulu ina masharti yake. Sharti ni kwamba huku kukataa, sharti zake ni kwamba huku kukataa kuwe kumetokana na mwanamke. Mwanamke ndiyo amemkataa mume. Mwanamke ndio awe amemkataa mume, amemkataa mume. Kwa hiyo akiwa yeye ndio amemkataa mume, sio mume amemkataa mke, basi hapo wakati huo itawezekana, itakuwa ni sharti miongoni mwa sharti la kupatikana nini, la kupatikana khulu. Na jambo la pili kwamba ni pale ambapo panapaswa kwamba mke asikimbilie jambo hilo ikiwa kwamba hakuna sababu za msingi. Asikimbilie talaka ikiwa kwamba hakuna sababu za msingi, na iwapo kwamba ametokea tu kumchukia mwanamume pasi na sababu za kimsingi, aurudie tena moyo wake ili ajirudi, aone umuhimu wa ndoa na nafasi yake. Jambo la tatu kwamba mume asije akafanya mambo ambayo yanapelekea kwamba mwanamke atake kuachwa, aombe talaka. Hii ni mambo muhimu ambayo ya kuzingatia kwenye khulu. Hukumu yake inamtaka kwamba mume, inapendeza kwamba asije akadai zaidi ya kile kiwango ambacho alichokitoa katika kufunga ndoa. Natakikana kwamba mume kwenye hiyo khulu asije akachukua zaidi ya kile ambacho alichokitoa wakati wa kuoa. Jambo lingine kwamba je, hapa wanazuoni wanazungumzia kwamba je, Khulu ni talaka au si talaka? Khulu ni talaka au si talaka? Na wanazuoni wanatofautiana, lakini wengi wanazuoni wanaona kwamba khulu ni talaka. Kwa hiyo khulu ni talaka, na kwa msingi huo eda yake itakuwa ni eda ya talaka. Na hili ndio kauli ambayo tunaoichagua, ingawa katika baadhi ya madhhab na ina dalili inaonyesha kwamba mwenye anayefanya khulu ataweza kukaa eda kwa sababu si talaka, na atakaa eda kwa hedhi moja. Jambo lingine kwamba anayeacha kwa khulu basi huwa hamiliki kurejea, hamiliki nguvu ya kumrejea mwanamke. Hawezi kusema kwamba nimekurejea, hapana, hana uwezo huo tena, sababu ni katika zile talaka ambazo tumezifanya tumezielezea kwamba inakuwa nini, ni baini. Isipokuwa iwapo kwamba ataweza kumkinaisha mke wake, anaweza kumwoa kwa ndoa mpya. Hizi ni baadhi ya hukumu maarufu kuhusiana na khulu. Kuna aina nyingine vile vile ya kitu ambacho kwamba kinachoingia katika upande huu tunapozungumzia talaka, nayo ni ile tunaita kwamba ila. Tunaita ila. Ila ni ipi? Ila ni pale mwanamume mume anapokula kiapo cha kusema kwamba hatomuingilia mke wake kwa zaidi ya miezi minne. Atawacha kumuingilia, kukutana na mke wake kwa zaidi ya miezi minne. Akifanya hivyo basi hii inaitwa kwamba nini? Ni ila. Ikiwa chini ya hapo haitokuwa kwamba nini ni ila. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lilladhina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ata ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Wale wanaoapa kuwa watajitenga na wake zao basi wasubiri miezi minne, wakirejea basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwamba linaweza likapatikana la ila. Na hukumu zake ni kwamba iwapo kwamba muda huu wa miezi minne utakuwa umepita, ya kwamba mtu amesema kwamba hatomuingilia, hatokutana na mke wake, ameapa kwamba hatokutana na mke wake kwa zaidi ya miezi minne, miezi minne na zaidi, basi mwanamke anaweza kusubiri kwa kipindi hicho cha miezi minne. Ikifikia miezi minne, basi mume huyu atalazimika ima akutane na mke wake, na kwa hiyo aajibikiwe na kafara, ima ampe talaka. Hii ndio hukumu inayomtaka. Ana moja ya mambo mawili, ima ampe, ima akutane naye, yani akutane na mke wake, ima ampe talaka. Sasa iwapo kwamba itafika mahala kwamba mume agome kuacha katika hali za namna kama hiyo, basi kadhi atamlazimisha kwamba aache, na akigoma kadhi ye mwenyewe atamwacha. Lakini iwapo kwamba mume baada ya hapo hatojirudi kutokana na kiapo hicho akamwacha mke wake, basi talaka itakayopatikana itakuwa ni talaka ya kawaida. Kwa hiyo inaweza ikamfanya kwamba iwapo kwamba ni talaka ya mwanzo akaweza kumrejea, au ya pili, ni iwapo kwamba ni talaka ya tatu itakuwa imekamilisha talaka tatu na hataweza kumrejea mpaka pale atakapokuwa ameolewa na mume mwingine.
Kwa hiyo iwapo kwamba huyu ambaye amekula kiapo kwamba hatokutana na mke wake zaidi ya miezi 4, halafu akaja akakutana na mke wake katika kipindi hicho kabla ya miezi hiyo kumalizika, itamlazimu yeye kafara ya kiapo. Itamlazimu kafara ya kiapo, ambapo katika kafara ya kiapo itamlazimu lishe masikini 10 au awavishe masikini 10 au aache huru mtumwa. Aache huru mtumwa. Vitu hivi avifanye. Iwapo kwamba vitashindikana hivyo, basi atafunga siku 3 mfululizo. Kwa hii ndicho ambacho kitatumfanya kwamba akifanye kwa huyu aliyekula kiapo kwamba hatokutana na mke wake kwa zaidi ya miezi 4. Baada ya hapo sasa, kwa ufupi hii ndiyo khulu na ila, hiyo ndiyo ila. Na sasa tuzungumzie vile vile katika aina nyingine ya aina inayofanana na talaka, inaweza ikawa baadaye ikaishia kwenye talaka, nayo inaitwa kwamba ni dhihar. Inaitwa dhihari. Na dhihari, tunapozungumzia dhihari, ni lile tamko ambalo analitoa mume kumwambia mke wake kwamba wewe kwangu ni kama mgongo wa mama yangu. Ni pale mume anapomwambia mke wake kwamba wewe kwangu umekuwa kama mgongo wa mama yangu. Hii ndio asili ya dhihari. Kwa hiyo akifanya hivyo akiwa amekusudia kwamba yeye hawezi kukutana na mke wake, ndio kusudio la maana hiyo. Na wanasema wanawazuoni kwamba hiyo ndio asili tu kwamba mama, lakini iwapo kwamba huyu mume atamfananisha mke wake na mtu yoyote yule katika watu ambao ni maharimu zake, basi hiyo itazingatiwa kwamba ni dhihari. Sasa nini hukumu ya dhihari? Dhihari ni haramu, ni haramu, ni haramu mwanamume kufanya jambo la namna kama hiyo, kumwambia mke wake kwamba mimi kwangu wewe na kuona kama mgongo wa mama yangu au mgongo wa dada yangu au wa shangazi yangu au mama yangu mdogo na wale wote, au binti yangu, wale wote ambao kwake yeye ni maharimu. Akifanya hivyo jambo hilo, kufanya hivyo tu ameingia katika jambo ambalo ni haramu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema na kulisifu kitendo hicho kusema, wa innahum la yaquluna munkara min alqawli wa zura. Na hakika hawa wanaosema hayo maneno hayo ya dhihari, wanachokifanya ni neno linalochukiza kabisa na ni kauli ambayo ni ya uongo, ni kauli ya uongo. Sasa sheria zake, wanazuoni wanasema kwamba dhihari itakuwa dhihari kwa mtu kumfananisha na mtu yoyote yule ambaye ni maharimu na harimu yake. Na anapofanya hivyo, kama tulivyosema kwamba atakuwa amefanya dhambi, na dhambi hilo litamtaka kwamba awajibike huyu mume kwa kuleta kafara, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa dhalikum tu'adhuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Na wale ambao wanaofanya dhihari kuwafanyia dhihari wake zao, wale ambao wanafanyia dhihari kuwafanyia wake zao, wanawafananisha wake zao na migongo ya wazazi wao au watu ambao kwamba ni maharimu zao, halafu wakajirudi kwa yale waliosema, basi wanawajibikiwa na kuacha huru mtumwa kabla hawajakutana na wake zao. Na hayo ni maidha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa, na kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mnayoyafanya ni mjuzi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua yale mnayo ya inayowatenda. Kwa hiyo mwanamume itamwajibikia Kutoa kafara kabla ya kukutana na mke wake huyo, au kufanya mambo yote yale ambayo yanayoambatana na kuashiria kuashiria jambo la kutaka kufanya mahusiano ya karibu na mke wake. Na iwapo kwamba atakutana na mke wake kabla hajatoa kafara, basi atakuwa amepata dhambi kwa kufanya hivyo, na mtambidi itamlazimikia kwamba atubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya hapo pamoja na kutubu itamlazimu kutoa kafara, itamlazimikia kwamba atoe kafara. Na kafara ambayo inamwajibikia kama tulivyoashiria, kafara ambayo inayomwajibikia na kwanza kabisa ni kuacha huru mtumwa, na iwapo kwamba atashindwa kuacha huru mtumwa Muislamu, basi atalazimika kufunga miezi miwili mfululizo, na iwapo kwamba atashindwa, basi atalazimika kuwalisha maskini 60. Kwa hiyo atatoa kafara, na iwapo kwamba atakutana na mke wake kabla hajatoa kafara, basi atakuwa amefanya madhambi na atalazimika kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kafara tumesema kwamba kwanza kabisa atalazimika kuacha huru mtumwa kabla hajakutana na mke wake. Iwapo atashindwa kuacha huru mtumwa, kwamba hakuna mtumwa au hana uwezo wa kumpata mtumwa, basi akitakachofuata atafunga miezi miwili mfululizo kabla hajakutana na mke wake, na iwapo kwamba atashindwa, basi atalisha maskini 60 kabla hajakutana na mke wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamasa, yule ambaye hakupata mtumwa basi atalazimika kufunga miezi miwili mfululizo kabla hajakutana na mke wake. Faman lam yastati fa it'amu 60 miskina, na yule ambaye atashindwa kufunga miezi miwili mfululizo, basi atawajibika kuwalisha maskini 60 chakula kinachowatosheleza. Dhalika ltu'minu billahi wa rasulihi, na hiyo ndiyo dhalika ltu'minu billahi wa rasulihi, hayo ni hivyo ili mumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim, na hiyo ni mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naelewa kwamba kwa hakika wanastahiki makafiri adhabu iumizao. Makafiri wanastahiki adhabu iumizao, na wale ambao wanaokwenda kinyume na matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao hao ndio wanaingia katika watu ambao wanastahiki adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hawakupata msamaha wake. Sasa yule ambaye atakuwa anafunga miezi miwili mfululizo, iwapo atatenganisha kati ya miezi hiyo miwili, anawajibika kufunga miezi miwili, akafunga kwa mfano mwezi mmoja, alafu akaona kwamba apumzike siku moja pasi na sababu ya kisheria, basi atakapopumzika itamlazimu kuanza upya miezi miwili. Hilo ni jambo la kweli. Lakini wapo kwamba labda kutakuwa na sababu ya kisheria, kwa mfano labda amefunga lakini wakati wa kufunga akafikiwa pengine mfano na Eid al-Adha, akaacha kufunga siku ya Eid al-Adha, halafu baada ya ile siku ambazo kwamba ni haramu kufunga akaendelea na kufunga, basi itakuwa funga yake ni sahihi. Ama kinachomwajibikia katika chakula ni kulisha kwa kila mtu mmoja, kwa kila mtu mmoja chakula kinachomtosheleza siku moja. Watu 60 chakula kinachomtosheleza siku moja. Kwa hiyo ni wastani takribani, baadhi wanazuoni wanaona kwamba ni vibaba viwili au kibaba kimoja, na inatofautiana kulingana na chakula. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhihari kwa kadiri ambavyo tulivyoelezea. Sehemu nyingine ambayo tunalielezea jambo lingine ni kitu ambacho kwamba kinaitwa laana, kulaaniana. Kulaaniana. Kulaaniana ni kupi? Kulaaniana Huku ni kule ambapo mume atakuwa amemtuhumu mke wake kwa kosa la uzinifu. Tuelewe kwamba katika sheria ya Kiislamu, katika vitu ambavyo kwamba ni vibaya sana ni kosa la kumtuhumu mtu kwa uzinifu. Mtu yoyote yule ambaye atamtuhumu mtu kwa uzinifu na ikawa kwamba huyu anayemtuhumu ni katika watu ambao wanafahamika juu ya kujitenga kwao na madhambi hayo, basi mtu huyu atatiwa hatiani na atastahiki kupigwa viboko 80. Atastahiki kupigwa viboko 80 mbele ya kadhi, isipokuwa iwapo kwamba atathibitisha, ataleta uthibitisho wa kwamba hicho alichokidai ni sahihi kwa kuleta mashahidi wanne ambao walioshuhudia pasi na shaka yoyote, jambo ambalo kwamba ni zito kulithibitisha. Sasa hii ni kawaida kumtuhumu mtu juu ya uzinifu, lakini iwapo kwamba mtu atamtuhumu mke wake, basi sheria imempa adhabu ya aina yake, imempa hukumu ya aina yake hasa, nayo ni kumtaka kulithibitisha hilo kwa hii sheria ambayo inaitwa kwamba ni laana, ambapo mume atakula viapo mara nne, atakula kiapo mara nne kwamba hicho anachokisema ni sahihi, kwamba amemuona mke wake akifanya uzinifu. Atakariri haya kwa kiapo mara nne, na inapofikia tano atasema kwamba adhabu ya Allah iwe juu yake iwapo kwamba hayo anayosema si kweli, iwapo kwamba anayosema si kweli. Laana ya Allah iwe juu yake iwapo kwamba atakayosema si kweli. Hasa na baada ya hapo akiyasanya haya, mwanamke atastahiki kuadhibiwa sheria, kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, na ataweza kujivua mwanamke kuadhibiwa kwa sheria ya uzinifu iwapo kwamba naye atakula viapo vinne, na cha tano kwamba ghadhabu za Allah ziwe juu yake iwapo kwamba huyo mume aliyozungumza ni sahihi. Sasa hii ndio maana ikaitwa ndani yake, kwa sababu kuna kutafuta laana, na mmoja wapo atakuwa bila shaka ni mwenye kulaaniwa. Ndiyo maana ikaitwa kwamba nini, laana. Sasa hii ndio laani, na laani ni pale ambapo itakuwa kwamba atatokezea mume kumtuhumu mke wake kwamba amefanya uzinifu, amemuona mke wake akifanya uzinifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'i shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Na wale ambao wanaowasingizia wanawake wataharifu halafu wasilete mashahidi wanne, basi wapigeni viboko 80 na wala msikubali ushahidi wao milele, na hao ndio watu waovu. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim, isipokuwa wale ambao waliotubu baada ya hapo na wakafanya aliyokuwa mema mazuri, wakatengenezwa alipoharibu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada'u illa anfusuhum, na wale ambao wanawasingizia wake zao na wala wasiwe na mashahidi isipokuwa wenyewe, fashahadatu hadihim arba'u shahadatin billah innahu la minas sadiqin, ushahidi wako, ushahidi wa mmoja wao katika hao ni viapo vinne kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwamba yeye ni mkweli. Halafu akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwamba ya tano ni kusema kwamba laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ijue juu yake iwapo kwamba anachosema si kweli. Kwa hiyo hii ni hukumu ya hawa ambao kwamba wanaokuja kwenye wanaoingia katika laana, ambao ni pale mume anapomtuhumu mke wake. Hikma za kisheria kwenye laana. Miongoni mwa hikma za kisheria ni hizi zifuatazo: kulinda heshima ya mke na mume na kutunza hadhi ya Muislamu. Hii ni hikma moja. Hikma ya pili, kumwondolea mume adhabu ya tuhuma, shutuma na adhabu za zinaa kwa mkewe. Na la tatu, Uwezekano wa kumkataa mtoto ambaye inawezekana asiwe ni mwanawe. Hii ni baadhi ya nini? Baadhi ya hekima zake. Hukumu zake, hukumu ya laana ni mume na mke wao wamefikia baligh, wana akili timamu. Iwapo kwamba hajafikia hivyo, haitosihi laana. Lakini laana inakuwaje? Inakuja pale mume anapodai kwamba mke wake amefanya uzinifu. Na siku zote sisi tuelewe kwamba swala hili si vizuri la kulifikia hatua ya namna kama hiyo, kwa sababu tunapaswa kwamba kuishi katika mazingira ambayo tunaishi katika hali ya kutokuwa katika misingi ya dhana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake tukufu, ya ayyuhalladhina amanu tanibu kathira min adh-dhanni inna ba'dha dhanni ithmu, enyi mlioamini jiepusheni na mengi katika dhana, dhana nyingi, jiepusheni na wingi wa dhana, hakika baadhi ya dhana ni dhambi, baadhi ya dhana ni dhambi. Kwa hiyo napaswa kwamba tujiepushe na kilicho bora kwa mtu, badala ya kulaaniana, iwapo kwamba amefika mahali ya namna kama hiyo, basi ni bora mtu amwache huyo mwanamke, na watengane, waachane, kila mmoja aendelee na majukumu yake, badala ya kuingia katika eneo hili ambalo ni la kulaaniana. Na baada ya hilo, baada ya kuwa ya kutekeleza hilo, basi wanakuwa iwapo kwamba watakuwa wamefanya hivyo, watakuwa wametangana na watakuwa hawa hawawezi kuachana kuoana tena, hawawezi kurejeana tena wala kuoana tena, hatakuwa hawezi kuoana tena, kwa sababu bila shaka mmoja wao miongoni mwao atakuwa amepata laana, kwa iwapo kwamba wote wawili watakuwa wamekula kiapo. Hapa baada ya hapo kuna kuja kazi ya nyingine. Kuna kuja kazi ya nyingine. Iwapo kwamba kutapatikana na mtoto, kupatikana mtoto ambao inaonekana kwamba chanzo chake ni huo uzinifu ambao kwamba mume anauamini, basi mume atakuwa na haki ya kumkataa huyo mtoto. Kwa hiyo laana hiyo itaambatana vile vile na kukataa mtoto. Lakini iwapo kwamba atahusiana kwamba huu mtoto pengine alipatikana kabla ya hapo, basi hatoingia mpaka pale atakapokuwa mume ataona kwamba pia pengine na hata huyo mtoto aliyekuwa amepatikana kabla ya hapo atamuingiza katika kiapo hicho, basi anaweza kuingia kutokana na sababu ambazo atakuwa mume ameziainisha. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kwamba tunakiita kwamba ni laan, nacho ni katika vitu vinavyojitokeza katika ndoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala azistiri na kuzihifadhi ndoa zetu. Sasa tuingie sasa katika kipengele ambacho ndani yake katika kipengele muhimu kuhusiana na kipande hichi ambacho tumezungumzia aina mbalimbali za talaka. Nayo ni swala tunaloliita kwamba ni eda. Swala la eda. Eda ni nini? Tunapozungumzia eda, eda ni ule muda ambao mwanamke aliyeachwa anasubiri ndani ya siku hizo maalumu, hawezi kuolewa mpaka pale muda huo utakapokuwa umemalizika. Eda ni ule muda ambao mwanamke aliyepewa talaka anausubiria ili aweze kupata sasa aweze kupata ruhusa ya kisheria kuolewa na mume mwingine. Hii ndio kwa ufupi tunasema kwamba ni eda. Hukumu yake, eda ni jambo la lazima. Eda ni jambo la lazima. Kuna baadhi ya wakati utasikia kwamba baadhi ya watu wakwambia kwamba mwanamke fulani hakukaa eda, hakukaa eda. La, kukaa eda ni jambo ambalo kwamba ni la lazima, lazima. Na iwapo kwamba mtu hakukaa eda, kwa maana kwa kukaa eda Si tu kwamba labda kukaa eda ni kuto kuvaa nguo fulani, la, kukaa eda ni kule kujizuilia kwa kipindi fulani ambacho eda yake mtu ya muda huo, kwa mfano tukisema kwamba ni miezi mitatu, kukaa katika hicho kipindi cha miezi mitatu pasi na kuingia katika yanayohusiana na ndoa nyingine baada ya ndoa iliyomalizika. Baada ya ndoa iliyomalizika. Hii ndio tunaita kwamba nini? Ni eda. Kukaa. Saa hata kama utakuwa pengine kuna baadhi ya eda ambazo, kwa mfano eda ile ya mtu ambaye kwamba aliyefiwa ina baadhi ya vitu ambavyo mwanamke hatakikani kuvifanya, lakini eda nyingine ambazo kikawaida ni vitu vichache ambavyo kwamba labda hatakikani kuvifanya, hatakikani kuvifanya. Hata kama atakuwa pengine amevifanya, bado mwanamke huyu akaa amejizuilia kufanya hili swala la kuolewa, bado inazingatiwa kwamba hii ni eda, isipokuwa atakuwa pengine amehalifu baadhi ya mambo ambayo analipaswa kuyafanya wakati wa kukaa eda. Kwa hiyo hii huku kujizuilia kwamba asiingie kwenye ndoa mpya au yanahusiana na nguo ndoa mpya kabla ya kumalizika eda, ndiko kukaa eda kwenyewe. Na iwapo kwamba mtu hata mwanamke ataolewa kabla ya kumalizika eda ya ndoa iliyotangulia, basi mwanamke huyo ndoa atakayoolewa haitosihi, haitokuwa ndoa. Watakaa tu wanafanyeni wanazini, lakini haitokuwa ndoa kwa sababu ameolewa akiwa bado hajamaliza eda. Iwapo kwamba tunasema kwamba mwanamke huyu eda yake ni miezi mitatu, halafu kabla ya miezi mitatu kamalizika akaolewa na mume mwingine, basi hiyo ndoa atakayoolewa si sahihi, na huyu mwanamke atakuwa amekaa huko hali ya kuwa anazini na wala hayupo katika ndoa. Au mwanamke amefiwa na mume, eda yake ni miezi 4 na siku 10, lakini kabla ya muda huo akaolewa na mume mwingine, tunasema kwamba hiyo ndoa si ndoa, haitozingatiwa kwamba ni ndoa, bali watakuwa wanakaa tu wakifanya uzinifu. Kwa hiyo kwa ufupi, hii ndiyo maana ya eda. Kwa hiyo eda ni ule muda ambao mwanamke anausubiria baada ya kutengana na ndoa ya awali, anausubiria ili aweze kuweza kuingia katika ndoa nyingine. Hiyo ndio eda. Na hukumu ya eda tunasema kama tulivyosema kwamba ni jambo la wajibu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, na wale wanawake ambao walioachwa basi wanatakikana kujisubiria mpaka tahara au hedhi tatu zipite, ndipo ambapo baada ya hapo wataweza kuingia katika ndoa au mahusiano ya ndoa nyingine. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya nyingine, walladhina yatawaffawna minkum yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, na wale ambao wanafishwa miongoni mwenu na wakaacha wake, basi hawa wanawake watajisubiria kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Kuna mwanamke ambaye anaachwa asiwe na eda, naye ni yule mwanamke ambaye aliyekuwa ameachwa kabla hajakutana na mume wake, na ikawa kwamba hajatengamana naye, haja ingiliana naye sana kwa kiwango ambacho kwamba kinazingatiwa kwamba amekaa naye kwa muda mrefu. Lakini hapo kwamba muda mfupi tu baada ya kuolewa akaachwa, basi huyu naye haitokuwa na eda. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qablu an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddati ta'tadunaha famattu'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Enyi mlioamini, mtakapowaoa wanawake waumini halafu mkawaacha kabla hamjakutana nao, basi hamtokuwa na eda juu yao ambayo mtakuwa mnahesabu, isipokuwa wafani muta na muache muachaji uliokuwa mzuri. Hekima ya eda. Miongoni mwa hekima za sheria ya eda ni hizi zifuatazo: kumpa mume uwezekano wa kurudi kwa mtaliki wake bila ya gharama ikiwa talaka ni talaka rejea. Kumpa muda mwanamume kuweza kujitafakari na pengine kurudi Kujirudi kutokana na kile ambacho kilichomsukuma kutoa talaka. Lakini eneo jingine ni kuelewa kwamba je, mfuko wa uzazi upo mtupu na hauna ujauzito. Ile katika hekima ambazo zipo ndani yake. Jambo lingine katika eda ni vile vile kumpa fursa mwanamke kushiriki na watu wa familia ya mume, kushiriki mke katika kuwaliwaza ndugu wa mume pale ambapo itakuwa mume ndio aliofariki na mke huyu akabaki katika eda. Kwa hiyo eda hii inampa fursa naye kushirikiana na ndugu wa marehemu ambao marehemu aliyekuwa mume wake, ili katika kuwaliwaza hawa ndugu jamaa na ndugu na jamaa zake. Sasa eda ziko za aina ngapi? Eda zipo za aina nyingi. Katika eda hizo ni eda ya mke aliyeachwa ambaye anapata hedhi, mwanamke ambaye ameachwa na anapata hedhi, na huyu eda yake anasema kwamba ni quruu tatu, ni tahara au hedhi tatu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, na wanawake walioachwa wangojee pasi na kuolewa kwa muda mpaka muda wa tahara tatu. Hii ni aina ya kwanza. Aina nyingine ya eda ni eda ya mtu ambaye hapati hedhi, ema kwa sababu ya udogo wake au kwa sababu ya ukubwa wake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, wallai yaisna min almahidh min nisaikum in irtabtum faidatuhunna thalathatu ashhuri wallai lam yahudn, na wale ambao wameshakata kupata hedhi katika wanawake zenu, mtakapopata wasiwasi basi eda yao ni miezi mitatu, pamoja na wale ambao bado hawajaanza kupata hedhi. Kwa hiyo ni eda ya wale ambao hawana hedhi, nao ni miezi mitatu. Eda nyingine ni eda ya mwanamke ambaye aliyeachwa na ujauzito. Eda ya mwanamke aliyeachwa na ujauzito. Mwanamke aliyeachwa na ujauzito, eda yake ni kujifungua. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ulatul ahmali ajaluhunna yadhana hamlahunna. Hapa kuna baadhi ya vipengele tunapaswa kwamba kuvizingatia kuhusiana na eda. Kipengele kimoja ni eda ya mtu aliyepewa talaka ambaye bado muda wake wa kupata hedhi unaendelea, lakini hedhi kakatika kwa sababu inayoeleweka au isiyoeleweka. Kwa mfano, kama mwanamke ambaye ameachwa baada ya kujifungua, lakini baada ya hapo ikawa hedhi imekatika, atasubiria vyote itakavyokuwa muda wake mpaka atakapoanza kupata hedhi na zikakamilika hedhi zake na kuingia katika eda. Na iwapo kwamba huyu ni yule ambaye kwamba eda yake itakuwa imefikia hatua hiyo kwamba baada ya kuwa ameingia katika eda bado ni mtu anayepata hedhi, anastahili kupata hedhi lakini asipate hedhi. Kwa hiyo atasubiria hedhi yake mpaka itakapokuja na aweze kukamilisha eda yake kikamilifu, tahara tatu. Na vile vile eda ya mwanamke ambaye aliyefiwa, aliyekuwa amepewa talaka, eda ya mwanamke ambaye alipotelewa na mume wake, ambaye hajulikani yuko wapi, basi huyu atasubiria miaka 4 na eda yake itaanzia ile siku ya mwisho katika Kupokea habari zake. Kisha baada ya muda huo atakaeda ya kufiwa miezi 4 na siku 10. Na eda nyingine ya mwisho na pengine kuizungumzia ni eda ya yule mwanamke ambaye amepata damu ya tatizo, amepata istihadha. Huyu iwapo kwamba ataweza kujua muda wake kwa njia zozote zile za kujua, basi itazingatiwa hedhi zake au tahara zake tatu. Ni iwapo kwamba atashindikana kabisa, basi atakaa eda ya miezi 3. Na tuzungumzie, tumalizie kwa kipengele kimoja muhimu, nacho ni pale ambapo eda zinapoingiliana. Eda zinapoingiliana. Mfano, mwanamke ameachwa talaka ya kurejea, ameachwa talaka moja, talaka ya kurejea, na akiwa yupo katika eda mume wake akafariki. Tunasema kwamba hapa mwanamke huyo anatoka kutoka kwenye eda ya kawaida, anaingia, anaanza upya eda ya kufiwa na mume. Kwa hiyo hili itakuwa ni eda tunasema kwamba ambayo imeingiliana. Alianza na eda ya kuachwa, lakini baadaye akahama akaingia kwenye eda ya kufiwa. Na kwa utaratibu huu inshallah tutakuwa tunakamilisha kipengele hichi kinachohusiana na eda mpaka tutakapokutana tena kwenye masomo yetu mengine. Ni nakuaga kwa kusema subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.